Mungu anasema mpaka sasa ninamtafuta mtu. Mimi akisemaga hivyo naumiaga sana hilo neno. Mpaka sasa ninamtafuta mtu atakayesimama kwa ajili yangu. Ilinaniumaga, ilinaniumiza kupita maelezo. Alafu kwangu mimi linanifanya ni ile anasema kwamba unajidisqualify, yani najiona kama sijafanya kazi aliyotaka nifanye. Anaposema mpaka sasa anatafuta mtu atakayesimama kwa ajili yangu akafanya hayo. Sasa nyinyi mnaokwenda mtambue hilo kwamba hamwendi kule kwa ajili yenu. Hamwendi kule kwa ajili ya dini ya Oak Mission. Ndio maana kuna watu wa kwenye madhehebu mengine mnaenda nao. Wako mtaenda nao mtafanya hivi. Hii ni kingdom project. Ni project ya ufalme wa Mungu. Na sasa mtaanza kuyaona kwa matendo maneno ambayo nilikuwa nikiyasema na yalikuwa yanaingia kwenye masikio ya watu alafu yanatokea huko. Nikisema kwamba Oak Mission iko juu ya madhehebu. Sisi si dhehebu. Kuna watu walikuwa wanielewe. Ila mkabaki mnanitoa makosa. Mmepoteza haki ya kunitoa makosa kwa sababu huu ndio mfumo. Sisi hatuendi kwenye mfumo wa kidhehebu kwa sababu hatujengi kitu chetu. Hakuna mtu anajenga kitu chake hapa. Na hakuna mtu atajenga kitu chake ndani ya Oak Mission. Hamna. Na mtu akitaka yani akianza tu antena zinasema. Si amesema huyu hapa? Mwalimu amesema asubuhi. Na akasema Roho wa Mungu alivyo makini. Yuko makini sana. Yuko makini kuliko unavyoweza kufikiria. Hata mimi mwenyewe saa nyingine ananipiga chenga. Nafika mahali nasema sasa mbona mimi sikujua? Lakini yuko makini sana na kusudi lake. Na tutabakia hivyo kuwa nje ya mfumo wa kidhehebu. Anayetaka kubaki Oak Mission atabaki. Anayetaka kwenda kidhehebu, madhehebu yapo. Hayana makosa, huo ni mfumo waliopewa. Kwa hiyo wewe unawezekana ukawa sio wazizi hili bali ni wazizi lingine. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Ila Oak Mission kama Oak Mission kikanisa, maana kanisa ni idara. Kwetu sisi kanisa ni idara, ni kitengo cha ibada. Ndio tuko kwenye makanisa sasa. Makanisa yanafunguliwa chini ya department ya idara ya ibada. Sasa nataka kukaa ndani ya Oak Mission, huo ndio mfumo tutaenda nao. Na ndio tunaenda nao. Ndio Mungu anasema mpaka sasa mimi natafuta mtu atakaye kwenda kwa ajili yake. Hauwezi kwenda kwa ajili yake na hauwezi kutenda kwa ajili yake, lazima uwe nje ya mfumo fulani. Lazima uwe nje ya mfumo wa kidhehebu. Ukikaa ndani ya mfumo wa kidhehebu utajenga dini yenu. Na sisi hatuna dini hapa. Dini yetu ni moja tu, kuingiza watu mbinguni. Hiyo ndio dini yetu. Jamani, si kwenye Yakobo alisema nani? Jamani, dini nzuri na safi ni gani? Sasa alisema kwenda kuwaona wajane, sijui kuwasaidia watu na kadhalika na kadhalika. Kwa maana yake kutenda yale yaliyo ya ufalme. Watu wengine wameshajenga dini kwenye andiko hili. Washajenga dini kwenye andiko hili. Hapa namaanisha kufanya ya ufalme. Sasa wewe Biblia inasema nini? Ndio sisi tufanye. Sasa sisi tunasimama hapa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunasema sasa Bwana anatafuta. Sasa wewe unayekwenda, utakapokuja hapa mbele ndio utasema kama wewe ni mmoja wao wa hayo ama sio mmoja wao, kwamba unaenda kwa ajili ya nani? Unavyoenda field kwa ajili ya nani? Unaenda kuinua mabega, kuinua mabawa kwamba na mimi pia ni mtumishi. Unajua ndio kile nimesema, hamjamjua shetani bado. Hamjamfahamu. Kwa sekunde moja anaweza akakuvuruta kutoka mahali ulikuwa. Yaani mimi nimesikitika sana wakati Mungu anaongea hapa. Alipokuwa anasema nikiandika, anasema kila ninapotaka kujifunua, yani unawatengeneza watu alafu nawaingiza mahali ili sasa mimi nijidisplay kupitia wao. Ngoja ananipa mfano wa mdoli. Nijidisplay, nijionyeshe kupitia wao.
Wao kama sasa natumia huo mfano wa mdoli. Ndio akawa ananiambia, uliona lini hao wanaouza nguo dukani wenye kuweka midoli yao pale nje? So wanaweka midoli kule nje, kuweka, wanamvalisha nguo. Kile kilichovalishwa kwenye ule mdoli ndiyo mtu huwa anakitazama ndipo akakinunue, ama huwa anaenda kununua yule mdoli, ananunua lile vazi kwenye mdoli. Mdoli ndio anatengeneza mazingira ya lile vazi, muonekano wake uwe mzuri. Nani atamuona Mungu isipokuwa mtu? Nani atauona uzuri wa Mungu isipokuwa mtu? Nani atamjua Mungu kwamba anafaa? Nani atajua uweza wa Mungu kama hakuna atakayesimama? Alafu Mungu akaachilia uweza wake ukamvaa yule mtu kama vazi. Alafu ndipo mtu akauona ule uweza wa Mungu juu ya mtu huyo, akamfuata Mungu wa huyo mdoli. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Akaingia dukani. Akiingia dukani atapewa nguo. Ile ya pale kwenye display itabaki pale pale. Itabaki pale pale. Lakini ziko kwenye store. Kwa kile kilichoko kwenye mdoli viko kwenye store. Sasa Mungu amemvaa Nehemia. Akamweka Nehemia hapo nje kwenye mdoli. Nehemia akasimama zake, yani natoa tu mfano mdoli. Kasimama zake hivi kulingana na alivyovalishwa. Kijana anaangalia, anaona hii nguo kali sana hii. I say, anaingia ndani dukani. Ni Nehemia ameonyesha ile nguo. Akiingia ndani hata sema namuulizia Nehemia. Atasema ile nguo iliyoko kwa Nehemia. Kwa hiyo watu wanapokuja kutufuata wanamtafuta Mungu tuliyembeba. Hawana shida na sisi. Mimi nitabakia kuwa Helena. Na natakiwa nibakie kuwa Helena. Sasa anachosema Mungu mpaka sasa, natafuta ni nani atakaa simama, atakayekwenda kwa ajili yangu. Kwa sababu watu wengi wakitumwa wakienda, wale midoli wanatoka wanasema, wewe kwa nini unakaa huko nje? Rudi ndani. Sasa sijui akirudi kule ndani nguo itakaa ndani wapi? Kama sio kuivua ile nguo alafu mdoli abaki. Ndio maana kwamba inapofika mahali Nehemia anataka kutoa mabega yake sasa yawe juu, uchi wako ndio unaanza kuonekana, kwa sababu mdoli ataonekana uchi wake. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Yule uzuri uliokuwa unaonekana kwa kijana aliyesimama hivi, mpaka ile umbo lake likaonyesha nguo, mpaka ikatamanika, wateja wakaja wakanunua. Sasa amebaki Nehemia pale amesimama hivi, yuko uchi. Nani ataenda kununua ule mdoli? Nani ataenda kununua ule mdoli? Hapo ndipo penye anguko la watumishi wengi. Na haya ameyasema, na mimi nasema na nyinyi, nimeambiwa niwaambie, kama mnaenda kwa ajili yake, mjue ana vitu anawekeza kwenu, mtavaa. Usifike huko mkaona mnatumika, alafu mtu akaanza kuona kwamba kumbe na mimi naweza.
Mbona nilikuwa nao hapa? Wakakumbe na sisi tunaweza, mbona tunamhitaji sana Helena wa kazi gani?
Sio mimi, na mimi mwenyewe hicho mnachopewa na mimi ndio napewa, ila mimi nimejifunza kukitunza. Display point yangu nimeiacha ibakie vile vile. Yeye avalishe tu, avalishe tu. Kila siku anakuja na design mpya, anamwambia wewe valisha tu. Mimi kazi yangu ni kusimama hivi, nitasimama vile, nitasimama vile, nitasimama vile, nitasimama vile. Vyovyote vile ni watu wakujue wewe. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Msitoke hapa mkaenda huko mkajipeleka wenyewe. Kujipeleka wenyewe mwaonyesha uchi wenu, na haitapita muda mtafunuliwa. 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 Mungu akasema hivi. Hapo tena ndio nikamwogopa. Unaweza ukawa na watu wengi sana. Kwa manake msiogope. Mnaweza mkaona kwa uchache, alafu mkajikuta mwanza kuwaza kwamba mbona hatujaweza kufanya, mbona hatujashinda. Hiyo nao ni mlango wa kuharibikiwa nyinyi. Akaniambia hivi, Niwatie moyo kwa hilo. Sasa hili ni neno la kuwatia moyo. Wewe unaweza ukawa na mtu mmoja tu, kwa sababu nataka mtu mmoja umlete kwangu. Huyo mtu mmoja, nimewaambia habari ya mbingu ya kwanza hii, mbingu ya pili, kuivuka sio kazi rahisi. Ni kwamba wewe unaivuka alafu unamvusha mtu. Sio kumpigia mtu makelele na kumweleza stories. Unavuka wewe alafu ndio uweze kumvusha mtu hapo. Mpaka afike mtu akutane na ile raha ya Yesu aseme jamani, kama alivyokuwa anaeleza nani hapa. Kukaa ndani ya kusudi jamani, kuna raha, kuna hiki na hiki na hiki. Kwa sababu amevushwa mamlaka mbili ambazo zilikuwa zinamsumbua zikimtesa. Mungu anamtaka yeye, anashindana, ameshikiliwa na mwili, ameshikiliwa na anga lile. Anga lina uhalali, anga la pili. Huku mwili unamsumbua. Mungu akasema nakuvunja miguu yako. Bado tu akaona anaweza. Lakini mwisho wa kwisha alipokuja kuona kwamba sasa amejua na akakubali na akaishi hivyo, hawana vita na Mungu tena. Hamna vita tena. Ila sasa iliyobakia ni nini? Ni hatua za mwendelezo za yeye kufikishwa mahali Mungu alikuwa amekusudia amfikishe. Hatujaanza safari mpaka tutakapokaa kwenye nafasi. Mimi nimewapa shuhuda zangu za kiutumishi. Muda ambaye nimeishi nje ya kusudi ni mrefu na mkubwa sana na mwingi. Nilifikiri namtumikia Mungu, nilikuwa sijaanza safari ya utumishi wangu. Why? Kwa sababu nilikuwa sijakaa kwenye nafasi. Na ndio nikawa nakuwa na magumu huko. Nishawapaga huko mkiwa darasani huko. Na hata sijasema yote, yale machache mlioweza kusikia. Akasema mtu mmoja tu ukiweza kumbeba ukamleta kwangu, unakuwa umefanya jambo kubwa sana. Huyo mmoja mmoja. Na akanambia tena hapo aliongea tu kwamba ngoja nikueleze. Yaani kwa nini anasema mtu mmoja? Kwa sababu aliuona moyo wangu kama una maswali. Kwa nini mtu mmoja? Na leo kila mtu ambaye ni mtumishi anaangalia kanisa mbona halijajaa? Kwa nini kanisa lile mbona halijai? Kanisa lile lifanye nini? Namtafuta mtu tutakayeweza kwenda pamoja, tulibebe kusudi la Mungu. Sio mtu tutakayetembea pamoja katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho tupatane. Tukishaacha kupatana kwenye ulimwengu wa roho, safari yangu na ya kwako inasitisha. Sio mimi naisitisha, inasitishwa na yeye. Tunatenganishwa. Na tukishatenganishwa katika ulimwengu wa roho, hatuwezi tena kwenda kwa lile ambalo yeye anataka lifanyike. Sasa akaniambia ngoja nikueleze. Alimerudia hilo neno mara tatu. Ni ngumu sana kumuingiza mtu mmoja mbinguni. Yaani kwamba usihoji ndani ya moyo wako, usihoji hilo. Taarifa ni kwamba ni ngumu sana kumuingiza mtu huyu mmoja mbinguni. Sasa unapoenda, nyinyi mnaokwenda field, mnapoenda kule, kila mmoja awe na ajenda ya kumpata mtu na sio watu. Mkienda na ajenda ya kuwapata watu, mtawapata watu wa kuwajaza kwenye makanisa, lakini hamtampata mtu wa kumuingiza mbinguni. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Amesema mwenyewe akasema ni ngumu sana kumpata mtu mmoja na kumuingiza mbinguni. Kwa maana akasema kwamba ukimpata mtu mmoja, wewe ni mshindi kwenye ufalme wa mbinguni. Ukimpata mmoja. Sasa mimi niking'ang'ania mtu mmoja na yani niking'ang'ania mtu mmoja kwamba tunapigana, tunazozana, tunapelekana hivi, lakini mimi niko na wewe hapo hapo, nasema hapa siondoki. Unataka twende pamoja, hiki lazima kifanyike. Ni kwa sababu ndio hichi ambacho nakielewa leo. Mimi nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nikijua nafanya kazi ya Mungu. Lakini leo amesema ni ngumu sana kuingiza mtu mmoja. Na akasema ni kwa nini ni ngumu sana kuingiza mtu mmoja? Akasema uovu ulioachiliwa na shetani sasa hivi ni maradufu. Ni nini? Maradufu. Kwa maana ni mwingi, umevuka mipaka, kwa sababu ni wakati wake.
Sasa ukitembea na mfumo hautaingiza mtu mbinguni, ila utajaza makanisa. Ukiwa na kanisa watakuja watajaa tena tena. Ukitembea na mfumo huo huo wa huku duniani watajaa. Lakini ukitembea na mfumo wa mbinguni utampata mtu mmoja wa kumuingiza mbinguni. Sasa mnapoenda kule, kila mmoja abebe hilo na mjue mnaenda kuambianaje kule. Kama mmerekodi, mwaweke wenzenu pamoja, muwasikizishe kabla hamjaingia. Si mnakutana kwa maombi kwanza. Kuna mtu amerekodi? Maana hii ni ibada yenu. Leo tumezuiliwa kabisa, mnaambiwa kwamba ibada ni ya wanaokwenda field. Wale ambao wao wengine ambao walitangulia, maana najua mnapandia sijui Dar es Salaam kule sijui. Kwa hiyo wengine wametangulia. Kabla mjafanya chochote, hiyo clip iwekwe, muisikilize na wao waisikilize. Mashindano ni mengi kunapokuaga na wengi. Mkisha kuwa watatu wanne, umwamba unaanza kujionyesha. Huyu anaweza zaidi, huyu anajua zaidi. Huyu sababu fulani, huyu anaweza zaidi. Huyu anafaa zaidi. Yule anaweza. Huyu ndo anafaa. Hakuna ambaye anayefaa zaidi ya mwenzie. Tuna ajenda moja tu ya kumpata mtu mmoja na kumuingiza mbinguni. Kile kinachoonekana kwa macho ya duniani, haya yaliyoondolewa lensi ya rohoni, ndio yanayoona mabawa ya mtu yanayoanza kuinuka ndani yake na kusema huyu ndio anaweza. Hakuna anayeweza, kwa sababu roho anayemwezesha Margaret ndio roho anayemwezesha Regina. Roho anayemwezesha Nehemia ndio roho anayemwezesha Salome. Roho anayemwezesha Naomi ndio roho anayemwezesha Lightness. Roho ni huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo mtaweza kufanya kazi kama timu, kwa sababu mnapelekwa kama timu. Akasema katika mwendo huo ambao ninapotaka kujifunua kwa mtu alafu nampoteza yule mtu. Ili jambo amelionyesha kwa masikitiko makubwa sana kwa hapa, ila amelitolea maelezo ya ufumbuzi mpaka moyo wangu umefurahia. Yaani amenifariji na mimi nimefurahi. Yaani nimejisikia amani sababu nilikuwa nasononeka kwamba nimepoteza wengi, kwa sababu kila nilipotaka kujifunua hiyo naosema kwamba mdoli anainuka. Mdoli huwa asemaje? Mwenye mali ndio anayevalisha ile nguvu, uweza na mamlaka, neno ndo analiweka kwa huyo mtu. Sasa mimi nabakia kuwa mdoli tu, kwa sababu hata kile nitakachokisema pale sio cha kwangu, kinatoka kwake yeye mwenye hicho. Kwa maana nguo ambayo itakayovalishwa pale sio yangu, sio mimi mdoli. Na nguo zote zikiisha, zikauzwa zikaishwa, na mwenye kuja kununua akasema mimi nataka hii, atavuliwa huyo mdoli, atapewa yule mtu. Mdoli atavalishwa nyingine, yani design nyingine. Sio kama kuna mtu anaelewa mimi ninavyosema hivi. Atavalishwa design nyingine. Manake nini? Mdoli amefanya kazi nzuri, akauza, ameleta biashara nzuri kwa mwenye duka. Kwa hiyo mdoli yule design mpya itavalishwa kwake, atapandishwa utukufu. Sasa msikae mkaoneana wivu. Ukiona kuna mtu anapandishwa utukufu, anapandishwa utukufu kwa sababu alikuwa mdoli aliyesababisha vazi likauzika mpaka likaisha, na la kwake alilokuwa amelivaa likachukuliwa pia. Kwa hiyo ili Mungu amvike utukufu mwingine. Hivyo ndivyo watu tunavyopandishwa utukufu. Nilishawafundisha na nikawaambia, sema wakati mwingine kwa sababu ninapofundisha nakuwa naeleza vitu vingine, nakuwa siwezi kwenda kwenye vitu vingine. Mimi sijasema tusiombe, tuombe. Mimi siwezi omba Mungu aweze kunipandisha utukufu, ila naweza kutenda Mungu akanipandisha utukufu. Naweza kukaa kwenye nafasi yangu Mungu akanipandisha utukufu. Naweza kuwa mtii kwake Mungu akanipandisha utukufu. Kwa sababu hizo ndio kanuni zinazotufanya tupande utukufu. Siwezi kuomba alafu mimi mkaidi. Siwezi kuomba alafu mimi mjeuri. Siwezi kuomba alafu nafanya mapenzi yangu. Haiwezekani. Mdoli huyo anapokuwa amesimamishwa pale na nguo amevalishwa, kila saa mdoli huyo anaanguka, kila saa mdoli huyo anaanguka, watamvua hiyo nguo, Chukulia mawe, atachukua tofali wake kwenye ile miguu yake ili aweze kusimama. Kwa manake huwezi kusimama peke yako. Na kwa sababu huwezi kusimama peke yako, hata kama unataka kusimama peke yako huwezi. Huna hiyo nguvu. Utapewa support. Sasa ukipewa uwe chini ya, kubali kuwa chini ya. Kubali. Utaanguka anguka, utaanguka anguka, unachafua nguo ya watu.